Ya kuwepo kwa tensheni kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kulihusu penzi la Kajala na Harmonize. Wawili hawa wameonekana kuwa unbothered kabisa, yani hawajali wala nini kuhusiana na kile ambacho watu wanawasemea wao kwenye mitandao ya kijamii. Na Harmonize ameendelea kuonyesha kumtia moyo sana Kajala kwa kufungukia vitu tofauti tofauti na ambavyo vimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Huku pia kwa upande wa pili Kajala akieleza kabisa kinagaubaga anachokitizama zaidi kwenye maisha yake ni furaha na amani ya nafsi yake, na haya maneno ya watu kwake si lolote si chochote, hata wakisema nini. Of course anasema haya kwa sababu anasema sana saizi mitandaoni. Juma ambaye alikuwa mtu wake wa karibu anamwanika vibaya sana, na so imekuwa inambidi afunguke kujidefend. Leo kashare video kisha akaambatanisha na caption akisema, "Do whatever makes you happy, the days aren't coming back," akiwa na maana kwamba fanya chochote kile ambacho kinakupa furaha kwa sababu siku hazirudi tena. Unajua nakwambia siku hazirudi nyuma na hazirudi tena. Kwa hiyo kila ambacho kinakupa furaha make sure unakifanya ili huko mbeleni usiwe na regret. Of course Harmonize alipita hapo akawa moja kati ya watu ambao wamecomment na akaandika mama mjengo, akiwa anasema Kajala ndiye mama mmiliki wa mjengo wake. Na hajaishia hapo tu, Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story na kwa macomment ameendelea kushow love kwa Kajala. Of course kashare ujumbe akisema, "Inshallah my woman will be my manager one day. Forget about loving her. I really trust her. In the name of God, we are going to make some serious cash and help a lot of people on the streets, 'cause ana moyo wa huruma sana, anamtanguliza Mungu sana, the only one anaweza kuishi na hii kichwa ya mimoshi kwa sababu anamtanguliza Mungu. I love you waifu." Anasema muda si mrefu atakwenda kumfanya Kajala kuwa meneja wake kwa sababu ni mtu ambaye anaona kabisa ana deserve kuwa meneja wake. Lakini pia kuna ujumbe mwingine amesema, "I'm not going to do music business again from June. Yes, my woman and my manager Mjerumani is a better team with my boss Jembe ni Jembe plus Chopa. I only wanna record and perform, my babe will sign." Sasa anasema saizi yeye hatojihusisha na mikataba yoyote ile, bali atakuwa ni mwimbaji tu na kila kitu atafanya Kajala. Yaani ameamua kumpa role kubwa sana Kajala kwenye maisha yake, na yote ni kuonyesha upendo. Na of course watu wengi wakaanza kumzungumzia Kajala ni Mkristu na nini na nini, so Harmonize pia ikabidi alifungukie hilo na akasema, "I'm a Muslim, super proud of my woman, ni Mkristo tena mwenye imani, na haitokuja kutokea mimi binafsi kubadilisha dini au kumbadilisha wife au yeyote yule dini, maana ni kama kumbadilisha tamaduni ya mtu au kubadili imani ya mtu aliyojijengea tangu siku ya kwanza kuiona dunia. Anyway, sijui sana kuhusu mambo ya dini, ila huu ndo mtizamo wangu kwa uchache sana. Sisi wote ni wa Mungu mmoja, Konde Gang ni kama serikali." Sasa anasema yes, kwa sababu watu wameanza kumdoubt na kudai kwamba kakolea sana kwa Kajala na anaweza kubadilisha dini akawa Mkristo, na amesema hawezi kufanya hivyo, ila pia hatoweza kumbadilisha Kajala kumfata yeye, so kila mtu atabaki upande wake na mambo yatakuwa sawa tu. Of course pia upande wa pili machawa wameendelea kuzozana, Stan Bakora pamoja na Juma Lokole. Stan kamwambia Juma akisema, si nilikwambia mtadhalilika mbwa nyie. Haya, mpeni taarifa na mwenzenu mwambieni mapenzi hayaingiliwi, I'm happy walahi. Of course Juma amemjibu kwa kusema na naposti picha wakiwa sebreni, si wanataka kutambulishana siku ya tamasha lao. Sasa naua kiki yao ili uone nuksi, sijawahi kushindwa, wote wamechunda, hawana jipya wakajambe.
Of course Stan akarudisha majibu kwa kusema utaongea kila kitu kama umekunywa maji ya chooni, ila yote ni maneno ya mkosaji, japo kwenye hali na kwenye hili naamini umejifunza kukaa kimya hata kwenye mambo mengine. Najua nafsi zitawauma leo. Juma akamaliza kwa kusema he, kwani sisi ndio tulioonyeshwa dudu? Kwani alitaka kumtegemea, kwani alitaka kutumega sisi? Haya, wataona waliokubali kurudi, ila mlengwa akale kuku na mayai yake vizuri akajilie tena. So Juma anatoa laana akidai kwamba kwa sababu Kajala kachagua kurudi kwa Harmonize, ajiandae pia Paula kutumiwa na Harmonize, kozi njaa zinawasumbua na hizo ndizo zitakazoweza kuwapa matatizo zaidi na zaidi siku za hapo mbeleni. So utaweza kuona kwa kiasi gani haya mambo ni mazito na wengi wanaomba mabaya kwake Kajala baada ya kuamua kumsamehe wa ubani wake wa muda mrefu Harmonize. Cause pia imepelekea mambo yasiwe mambo kati yake na binti yake Paula. Saizi hawaongei, hawazungumzi, kila mtu anafanya yake na kila mmoja kama ni follow mwenzie kuonyesha kabisa kwamba hajapendezwa na reaction ya mwenzie. So ni nini kinakwenda kutokea? Mie kiufupi kwa sasa sijui, ila tu kitu kimoja ambacho na uhakika nacho sana ni kwamba likitokea jambo lolote jipya mie nikalijua, jueni tu sito hesitate kurudi hapa kuja kuwajuza pia ili muweze kufahamu. Sasa ili muwe wa kwanza kujua kila kitu, mnachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni nyie kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha muweke on notification zenu ili muwe watu wa mwanzo kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Msisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu mnajua fika kabisa mkifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitawaambia mmetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu msisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nawapenda sana na wathamini mno, ila kwa sasa sidhani kama kuna lingine la kushare na nini zaidi ya kuambia kwa heri.